Sasa baadaye aliyekuja kunitetea ni mchawi. Kwenye kikao hicho, shahidi yangu hakuwa ni mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu, alikuwa shahidi yangu mchawi. Akasema hivi, lakini sisi hatujawahi kuona huyu mchungaji kama ni mchawi, ila sisi huwa tunatumwa na wachawi kwenda kumjaribu. Na kwenye baraza hili wengine wapo hapa hapa. Je, mwenyekiti wa kitongoji tuwaseme? Mwenyekiti wangu akasema acha, acha. Walikuwa wamesema hivi, afukuzwe kwenye mtaa huu na lile kanisa lake lichomwe. Mwanangu, we ni mlinzi kwenye kaburi la Yesu. Ukisema kuchoma kanisa, we ni mlinzi kwenye kaburi la Yesu. Utakuwa kama mfu, na sio hivyo tu, na unaweza ukafa kweli kweli. Jamani, amina! Jamani, amina! Niseme nisiseme? Yesu anaokoa. Kama haujaokoka ni wakati wako wa kuokolewa na Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Hayo mambo mawili tutayafanya hapa, tutatunga sheria, lakini nitakupa dondoo za jinsi ya kuwapiga wachawi katika ulimwengu wa roho. Unafikiri hawapo? Hata.